Wa mkoa amenipangia ratiba, amesema katika ratiba zote angalia, nikasema ratiba zote, ratiba ya SUA kwanza ndio muhimu kuliko zote. Nikasema zote ni muhimu, lakini SUA ni muhimu kuliko zote kwa sababu maonyesho haya ya kilimo ya Nane Nane nyie ndio mmeyabeba. Dhana ya kilimo ndio inapatikana hapa. Inapatikana hapa kwanza katika mafunzo, lakini mbili, mbinu za kilimo chenyewe kifanyiji, tafiti na nini. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini naona SUA iliyokuwa sana sio SUA ile ambayo wakati ule. SUA sasa hivi imekuwa sana, maana wakati ule hata department zilikuwa chache sana, lakini naona zingine zimevunjika, zimezalishwa zingine. Kwa mfano ile Home Economics and Human Nutrition mwanzo ilikuwa hivyo, lakini naona ilikuwa chini ya department ya food science, lakini hivi sasa hivi naona imeshachangika changika sana. Wale watu wa udongo, watu wa horticulture, watu wa nini, watu wa agribusiness na nani, mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo mkuu wa chuo nikupongeze kwa sababu nadhani uongozi wako nao umesaidia kufanya reform ya mambo mengi sana chuoni. Lakini tushukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, elimu ameweka kipaumbele kikubwa sana. Sasa kwa kipindi hichi Mheshimiwa Rais anafanya investment kubwa katika kilimo na katika mifugo, SUA ina nafasi kubwa sana, ina nafasi kubwa. Kwa hiyo nikupongeze Profesa kwa kazi hii kubwa anayofanya, na niwaombe Watanzania wapate fursa ya kutembelea maonyesho haya na hasa hapa katika banda letu la chuo cha Sokoine. Na mkuu wa mkoa, nadhani nyinyi mmejipanga sana. Sijajua kule Mbeya hali ikoje, lakini naona Morogoro mmefanya vizuri sana. Seriously mmefanya vizuri sana. Kwa hiyo hongereni sana sana sana. Na niwaombe wenzangu wengine, lakini kuna profesa, kuna kitu kimoja cha biashara ya hewa ya ukaa. Ni kitu kipya kimeanza. Na ofisi ya makamu wa rais tumeshatoa kanuni. Sasa hivi tuna review zile kanuni zetu kuona kama kuna gaps zingine tuweze kuzifanya vizuri. Ni biashara mpya, watu wengi hawawezi kuweza. Na nikushukuru kukihost ile Carbon Monitoring Center kuwa ndani ya SUA. Na sasa hivi mpaka juzi zaidi ya miradi, makampuni miradi karibu ni 24 imeshakuwa registered. Na mingine iko katika concept not development, zingine iko under review. Kwa sababu eneo kubwa ni biashara ya carbon, na hasa swala la utunzaji wa misitu na mazingira. Naomba profesa, hili ikiwezekana iwe miongoni mwa ajenda kubwa ya chuo cha Sokoine. Na juzi juzi kuna concept mpya ya agroforest, kufanya kilimo mseto kiingie katika mambo ya carbon. Na nimekuwa kutoka Rabobank ya kutoka Holanzi. Wiki tatu zilizopita nimeenda kutoa cheki kwa wananchi wanaolima mazao yao. Mtu ana mikahawa lakini ana mahindi, ana mazao mengine ya mikunde na mengine. Ile mazao ya miti yanahesabika katika biashara ya hewa ya ukaa. Kwa hiyo mtu anapata multiple profit. Amezalisha mazao ya chakula ametumia mwenyewe. Amezalisha, kwa mfano kule nimeenda Kagera, watu wana kahawa, mazao ya kahawa, ameshauza kahawa yake, lakini miti yake imehesabiwa katika biashara ya carbon. Ni faida kubwa sana. Nimewaomba wenzetu wa scale up ile programu yao. Watoke Kagera waende mikoa mingine. Sasa hizi ina maana kwamba wanataka kuja Morogoro, kuja Pwani, kuja Tanga. Sasa kwa sababu SUA ninyi ndio encyclopedia ya mambo ya haya maarifa haya yote. Tuchukue maarifa mapya, ikiwezekana hii issue ya carbon SUA iwe miongoni mwa ajenda. Kufanya utafiti nini tuta benefit zaidi na katika kiwango gani, nadhani itakuwa faida kubwa. Lakini otherwise Professor, mimi niwapongeze sana. Kazi kubwa, endeleeni kufanya kazi kwa niaba ya Watanzania.
Asante sana, shukrani sana.
Nakushukuru sana Professor. Lakini shukuru kwa ile zawadi ile nzuri sana.
Nitaka kugusia tu pale kuhusu serikali ya awamu ya sita, mama, uwekezaji kwenye elimu. Kwa mara ya kwanza toka chuo chetu kimekuwepo, kuanzia mwaka jana sisi tumepewa shilingi bilioni 73 kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo sisi la kwetu kwa kweli ni kutoa shukrani, na kama ulivyoelekeza, sisi lingine ni kusimamia kwamba zile fedha zitumike kama zilivyopangiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa niaba ya serikali.
Nashukuru sana. Haya jamani, mbarikiwe sana.